Saido Ntibazonkiza shu bonge la mashine, mpira umerudishwa gambani, Avijay Shongwe anagombana pale, ameshikwa na Joel wa Yanga, anachezewa faulu, faulu gol. Arbitra anasema lazima itengwe, lazima itengwe, kama mnavyoona Saido Ntibazonkiza akiwa anachia bonge la mashine, bonge la shoot. Alafu niwakumbushe tu mpira kutengwa hivyo, eh bwana, Ntibazonkiza pota mjua yeye nani, utamjua yeye nani kabisa. Aliyodondosha chini sio mwingine ni Mombaka, akiingiziwa na mzee mzima Moisa Deusi Kaseke. Bwana Saido Ntibazonkiza na kontrol kipa anapiga gol! Na kuselebra na muonesha mimi ni mimi, mimi ni mimi, e bwana, nasalimiana pale na mwenzie kutoka wote nchini Burundi, mmoja anakuja anamwambia si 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 ni wana, e bwana, ni wana Yanga kipenzi kipenzi. Golikipa anajifikiri kwamba hivi ni vitu gani ambavyo viko vinatokea. Yeye alikuwa anajua kwamba Saido Ntibazonkiza mpira umemshinda na kuamua kurudisha kupiga kule kwa Burundi, lakini Saido Ntibazonkiza teknisi tiba yote ameukontrol, akautizama, akamchora, akaupiga kule kusini ya nchini Tanzania, kusini ya magoli kule pembeni pembeni, pande za pembeni pembeni, anamwambia acha mimi nikuonyeshe kwamba nishawahi kupitia kwenye ligi kuu za dunia, na wananchi kuangalia wanafurahia, wanasema sisi sisi sisi, bwana ni Yanga tu, kipenzi cha mashabiki, kipenzi cha wananchi.